Ali, kama klabu mmeshapokea ripoti kutoka kwa kocha kwa ajili ya hili dirisha dogo. Kocha sasa
Tushamaliza. Sisi dirisha dogo tushamaliza. Alafu nimewambia sisi hatutafanya usajili dirisha dogo kwa kunusanusa. Tunataka watu waje straight waende kutugia matokeo. Shughuli ishaisha.
position gani kocha anatamani kuna nini?
Ah, wewe subiri, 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 subiri. Usiwe na haraka. Swala la position subiri. Yeye nimekwambia dirisha dogo tushamaliza. Yaani yes, sasa wataingiaje watu bila kutoka? Wako watu ambao ripoti ya mwalimu imesema hawa ambao watu wenu wakapata changamoto sehemu nyingine, kwa tutatoa taarifa zao wakati ukifika. Ila kwa dirisha dogo hiyo story kwa Yanga toeni. Mchezaji ambaye alikuwa anatuumiza kichwa ni Shehani Ibrahim, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wanamvizia vizia. Sasa Arafat Haji,
Wanasema mbona ni Zanzibar tu hapo, watishi.
kwanza yule mtu aliongea kauli amekosea adabu kisiwa cha Zanzibar. Huwezi ukasema mimi nagombea mchezaji Zanzibar, yani wachezaji bora, midfielder bora nchi hii. Ukianza kupanga kutoka Zanzibar unapata zaidi ya 10 kwenye top 10. Ukisema kama hamna mchezaji bora Zanzibar, ni unawakosea heshima Zanzibar. Na hiyo ndio sizitaki mbichi hizi, ndio hizo. Wametuma ngalawa imeshindikana. Wametuma mtumbwi imeshindikana. Mtoto akawaambia mimi kweli nidandie mtumbwi? Nihatarishe maisha yangu wakati ndege inanisubiri hapa. Maana Arafat akaongea sana, alimpa mkataba na tiketi ya ndege. Huku anaona mtumbwi unaenda hivi tu, huku unaenda wapi? Mtu watu kapeleka kana kutokea Mogadishu huko. Maana mtumbwi direction ni upepo kaka. Kaenda kutokea Somalia, akasema hapana, nyie hamna mko serious na mpira. Kaenda kwenye ndege, huyu kimekuja chuma hapa leo. Na ameenjoy leo. Ametambulishwa, ameenjoy. Namwambia kocha ikiwezekana hata Medeama unipe. Anataka. Mtoto anamnao.
Ali,